Wanachama kuwa na spiriti moja. Mwanachama akishajitambua yeye ni mwanachama na ana kadi, anakuwa na haki na uchungu wa kuipambania timu. Lakini katika hiki ambacho kipo, viongozi wanahusika kuigawanya timu. Unaelewa vizuri? Na ndio maana kuna sometimes mapito hata katokea kwa Yanga Afrika ni ngumu kuona wana Yanga wamegawanyika. Anaweza katokea uchochoroni mmoja mmoja ukaongea ujinga ujinga, watu hawamsikilizi. Kuna hivi karibuni hapa kuelekea dabi, kuna muhuni mmoja itoka zungumza mambo mengi sana. Uliona Yanga wamemjibu, wakakausha. Lakini Simba ukitekenya tu Elie Mpanzu yupo kwa mkopo, watu washapanda povu. Ana njooni waandishi, sikilizeni, toa mkataba tuonyeshe. Unaelewa vizuri? Elie Mpanzu semekana na umu wana Simba hawajui maana yake nini? Ile ni timu ya watu. Wanapaswa kujua taarifa ya mchezaji wao kipenzi Nabii Elie Mpanzu. Hawaambiwi, yani mpaka wabanwe. Haiwezekani. Yanga juzi wametoa rundo la wachezaji ambao wana majeruhi. Afisa habari wa Lunyasi kasema hawa wanatafuta favoritism, wanatafuta huruma. Unaelewa vizuri? Hivi tuulizane hapa nyinyi mnaofuatilia mpira. Hamjawahi kuona Man U inaorodhesha wachezaji na majeraha? Ni kosa hilo kufanya?
Wanafanya sio kosa.
Ndio kinachowaumiza Simba sasa. Wakati wenzao wanakwenda kwenye sayansi ya mpira, wao bado wapo kwenye madogoli. Utafeli.
Hmm?
Utafeli tu. Kwa mcheza timu kuorodhesha wachezaji na majeraha ni kosa. Kwamba wanatafuta huruma.
Sio kosa.
Hivi kweli Yanga inatafuta huruma kwa timu gani nchini Tanzania? Yaani Yanga inatafuta huruma kwa timu gani? Yaani kama Simba ishajipiga mpaka imechoka.
Lakini leo Ahmed kule Arusha amesema Simba hata wa mwisho usiku wa manane Yanga Afrika atakupata sare hawezi.
Sawa. Sasa hiyo hao ni mahaba ambayo ameyasema ya. Unaelewa vizuri? Hao ni mahaba ambayo ameyasema. Amefungwa mara ngapi? Yeye ndo afisa habari ambaye kafungwa mara nyingi na Yanga kuliko afisa habari yoyote. Kwa anatafuta huruma na yeye hapo. Atafuta nguvu watu wamuelewe. Sikilizeni, wanachama wa Arusha wanataka kadi. Nimepata taarifa hizo, wanawadanganya huko Arusha. Wanachama wa Arusha wanataka kadi za wanachama, sio maneno. Peleka kadi. She, yani kama uongozi mfumo na kugomea, unafanya nini ofisini? Siondoke. Unafanya nini ofisini? Mbona Yanga hakutuambia kwamba jamani kadi zimegoma huko? Mtandao huko no signal. Ulisikia? Leteni maswali na wasikiliza.
Ambokile, ile kauli ya kwamba Young Africans itachukua ushindi na mechi tano mkononi bado ipo?
Kwa hali ninayoiona ni kwamba Simba isipokuwa makini inaweza ikapoteza ubingwa tena. Hilo liko wazi wazi. Liko wazi wazi. Watu wanapenda sana nadharia kuliko vitendo. Kwa kama Simba ikiendelea namna hii na kudanganya danganya, Yanga itachukua ubingwa she kiwepesi kabisa. Unaona vipi kuna timu ya kuisumbua Yanga saizi? Na ndio maana leo kwenye mechi ya TMA anafanya mazoezi tu. Yaani lengo ni kukamilisha, je, tunakwenda hatua inayofuata? Kwa kama amekamilisha, wewe utacheka kwamba ameteseka. Yanga hajateseka hii mechi. Wamemiliki kila kitu, kona za kumwaga, possession za kumwaga. Lengo lao wamelitimiza. Nini kimeharibika? Wewe cheka zako songa mbele. Lete swali nimalizie nitembee.
Zungumzia kidogo uwezo wa Chobwedo.
Wewe ni mwandishi au shabiki?
Shabiki.
Ah, sio kazi yako hii. Sio kazi yako.
Okay, TMA leo imeonyesha tofauti gani ambao maana wameleta upinzani mkuu ambao tuseme kwamba Young Africans timu za ligi kuu ambazo wanakutana nazo hawana?
TMA cha kwanza wamekuja na mpango kazi leo wa kutoruhusu magoli mengi mbele ya timu bingwa, bingwa mtetezi na timu bora kwa sasa Tanzania ambayo ni Young Africans. Hilo alihitaji hisia. Kwa hiyo TMA mimi ninawapongeza kwa mpango kazi wao wa kuja kupunguza idadi ya magoli. Lakini Yanga wanapaswa kukosolewa kwa sababu wameshindwa kutumia nafasi ambazo wamekwenda kuzitengeneza. Leo Yanga kama ingekuwa na ubora wa kutulia, yani kuwa na composure kwenye box, ilikuwa inashinda goli hata 20. Lakini wachezaji wa Yanga walikuwa wakifika kwenye eneo la box ni kwamba walikuwa wanakosa utulivu wa kutumia nafasi. Lakini kwa sababu wametimiza lengo kama bingwa mtetezi, manake bado usiyempenda kaja hatua inayofuata. Yaani usiyempenda ameingia huko mbele. Siku 16 bora ndio ametoka hapa, wameingia huko 8 bora. Usiyempenda mwenye makombe yake. Maana Yanga imechukua makombe hili kuliko timu yoyote nchini Tanzania. Yes, kwa TMA ninawapongeza. Wamecheza kawaida sana. Hawajacheza katika ule ubora wao, lakini bado ni ngumu kuona TMA wacheze kwa ubora wa kutisha mbele ya Yanga. Huo ni uongo. Kama Simba imeshindwa kweli TMA ifunge Yanga kweli? Haiwezekani. Hivi kweli ndio tunapata picha TMA inawakilisha nchi michuano ya kimataifa kweli? Haiwezekani. Bado wana kazi ya kufanya, wanapaswa kupambana zaidi. Lakini nawapongeza kwa idadi ndogo ya magoli ambalo wamefungwa.
Kesho Wekundu wa Msimbazi Simba Watacheza dhidi ya Dodoma Jiji kule Arusha.
Yeah.
Utakuwa ni mchezo wa namna gani? Kuna ambao wanasema kwamba huenda Simba atatolewa kwa sababu utakuwa ni mchezo mgumu kwao.
Mimi mechi ya Simba na Dodoma naipa nafasi Simba kuweza kupata matokeo ya ushindi, pengine labda iamue kunifedhesha chuma cha Mjerumani, yani iamue kuniumbua hadharani mchana kweupe, lakini possibility ni kubwa sana kwa Simba kwa sababu Simba kupata suluhu ya kutofungana mechi iliyopita, na utofauti ni kwamba mechi iliyopita ilikuwa ni mechi ya kusaka alama, lakini mechi ni knockout. Maanake Simba naamini itakuja na intensity bora kabisa kwa kwamba Dodoma Jiji haiwezi kufua dafu kwa Simba, licha ya kuwa Simba inapaswa kuingia na discipline nzuri ya kutumia nafasi ambazo wanakwenda kuzitengeneza. Unajua kuna hii scenario ambayo ipo, Simba ikikosa nafasi, baadhi ya watu wachambuzi wanakuambia ni tatizo la kidunia, ila Yanga ikikosa nafasi yo, Yanga ina kiwango wahuni kabisa. Mimi ninachosema ni general, Simba inapaswa kutengeneza nafasi na kutumia nafasi. Ninaipa nafasi Simba kuweza kushinda mechi ya Dodoma, ila inapaswa kuwa na umakini mkubwa sana. Lakini kama ikitokea Simba imefungwa na Dodoma Jiji, wale viongozi Simba wale waondoke wenyewe madarakani. Huo ndio uhalisia, itakuwa ni aibu kubwa sana. Unafungwaje na Dodoma na kina Libasege na wengine? Licha kwa Libasege na Chobwedo naondoka na Chobwedo. Na Chobwedo naondoka na Chobwedo mwanangu. Solar power upala eh?
Umetumia kigezo gani umetumia?
Amekuwa na kazi nzuri sana uwanjani kuliko Libasege. Ukimwangalia Chobwedo amekuwa na uwezo mzuri kuifanya timu kuweza kushambulia na sio mchoyo, sio binafsi. Chobwedo hata wewe anakupa. Anakupa.
Analipa nini?
Hana shida, pasi anakupa. Anakupa pasi, hana shida. Chobwedo anacheza kwa muunganiko wa timu. Mimi nampongeza sana. Aendelee vile vile na makotakota yake. Aendelee vile vile, ana kitu chake, kila mmoja na mlango wa kutokea. Lakini Chobwedo wao anachokifanya mimi napenda, ana determination ya kuweza kucheza na utaka mpira. Haya ndio mambo ambayo tunayataka sisi, mchezaji ambaye anajua kucheza na timu. Unalipata vizuri. Libasege ni mchezaji mzuri, lakini kuna mambo machache sana ya kuyapasa kuyapunguza, madogo tu. Akikaa na mali aachie. Akikaa na mali aachie kwa nafasi. Asa kila jambo alimalize, ila kama inatokea kumaliza amalize. Lakini ukiangalia mechi kadhaa, mechi ya Azam, mechi hii ukiangalia kwa asilimia kubwa amehusika sana kuinyima Simba alama. Na ndio mimi nashangaa watu wa Simba watakulalamikia si mwamuzi si nini, timu yao haichezi kwa maelewano mazuri. Nilisema Simba ni timu nzuri sana, lakini ina wachezaji ambao wanapenda kuenjoy game ya open game. Wakikutana na mpinzani ambaye anaficha nafasi, Simba anateseka. Nilisema kila siku, umeona misale hii inayotokea. Ukisema umenyima magoli, kwani imenyima Simba peke yake nchini Tanzania? Yanga inapata sare ngapi hapa ndani? Imenyima magoli ya halali. Wamenungunika. Wakasema daima mbele nyuma mwiko, anaendelea kucheza. Wewe unapiga kelele, huna nguvu moja. Yeah.
Kuna hili tumzungumzie Selemani Mwalimu, amekuwa kosa sana nafasi. Niliongea na Salamba akisema kwamba Selemani Mwalimu sio mchezaji mkubwa bali yupo pale Simba kama kujifunza. Wana Simba watafuta mbadala wake. Ni kweli?
Kitendo cha Selemani Mwalimu kutoka Wydad Casablanca kuja Simba, ile ilikuwa ni kwaheri. Yaani kama ingekuwa ni mchezaji mwenye ubora angejipambania, angebaki kule kule au kwenda mahali pengine. Niliwaambia watu kwamba huyu kuja huko ameshuka. Selemani Mwalimu mimi kwangu nina bado niliwahi kusema aliyempeleka Morocco nani? Hivi kweli Selemani Mwalimu kimempeleka kiwango chake Morocco? Hivi ligi ya Morocco mnaijua? Selemani Mwalimu Morocco alipelekwa kwa connection za watu, lakini sio ubora kiwanjani, sio kweli. Hivi angekuwa ubora kiwanjani angekuwa anakosa magoli kila siku hapo? Haiwezekani. Unaona vizuri? Haiwezekani. Yaani we kweli hivi utoke hapa uende kule kwa ubora wako ushinde kweli? Mnadanganywa, mmezamishwa kwenye propaganda. Mwalimu yani utoke Fountain Gate ambaye haishiriki michuano ya kimataifa uende Wydad, ule ulikuwa ni mchongo. Nisikilize, wachezaji wote wa mchongo ambao wanakwenda ni connection lazima wafeli, lakini wale ambao wametafutwa kweli ndio akina Fisto Kalala Mayele. Mayele, umeona Mayele yule? Yule Mayele walimtafuta watu, walimwangalia, why? Alionekana Afrika. Hivi Mayele, si ndio? Na Mwalimu nani alionekana Afrika? Sasa hivi kweli Mwalimu atoke Fountain Gate aende Wydad Casablanca? Nikasema mimi aliyempeleka kule atafukuzwa naye. Hii ndio kweli. Hivi kwetu tuulizane hapa, ndio mkopo sasa. Wydad kwa anamtaka rais Mwalimu. Ndio tuulizane. Tuulizane hapa. Wydad anamtaka Mwalimu saizi. Hivi unamtaka Mwalimu kwa kitu gani? Ndakuuliza swali wewe. Maana kwenye eneo la winga pia ambaye kama analocheza bado hana ubora sana. Yes, anafunga lakini bado ana mapungufu mengi. Bado ana mapungufu mengi, anapaswa kuboresha zaidi.
Lakini kwangu mimi ukiniambia eti Selemani Mwalimu ametoka Tanzania kwa ubora wake, wa Moroko wale wamemuona Selemani Mwalimu, subutu yako. Haiwezekani, sio kweli. Sio kweli. Usiku mwema, nakusalimia sana Chobwedo.